Mpaka tunaingia mwezi wa 10 hatutaruhusu bao kwenye michuano ya ndani, labda Champions League ya Afrika, na bado tutakuwa tuna 10 plus aggregate za Champions League zitakuwa zinasoma 10 plus. Huyo ndo Gamondi, hapendi si goli moja si goli mbili, funga funga mpaka mtu aseme bwana nimekoma. Masau Bwire alikuwa anasema
Atashinda kizalendo leo, angeadhibu Yanga kwa kipigo cha kizalendo
ndio kile pale kipigo cha kizalendo kakipata, alichokipata KMC ndo alichokipata yeye, ndo kipigo cha kizalendo.
Ndio chake pesa
Yaani Mtanzania yoyote timu yake akija kucheza na Yanga kipigo chake ni cha kizalendo cha goli 5.
yoyote hapo hadi Simba ndani.
Mtanzania yoyote anayeamini kwamba yeye ana timu yake Tanzania kwenye ligi kuu, goli zake chache atakazofungwa nazo ni 5. Ambaye atajishaua sasa kiwanjani ndo atakula 10.
Mbona kujishaua tena? Ambaye atajishaua.
Unajua mwenye mashauzi, yani yule ambaye ataanzia nje kuleta midomo, sijui mimi nina timu na kiungo anaitwa Ngoma, tukafanyaje? Akijishaua sasa yeye ndo atakula 10.
Kwa tarehe 11 mwezi wa 5 tutegemee kuna goli 10.
Tarehe 10 na tarehe 5.
Tarehe 5 mwezi wa 11.
Unaona huo mwezi ulivyokaa, tarehe 5 goli 5. Tarehe 5,
Mwezi goli 5.
yani unaona zinavyoanzia ni balaa lenyewe, unaona balaa linavyoanzia. Yani hata wenyewe washaanza kuingia hofu. Wakisikia mechi yenu tarehe ngapi? Tarehe 5. Mnacheza na nani? Na Yanga. Hivi Yanga wanafungaga ngapi? 5. Unaona hapo hofu inavyowaingia. Yani saizi madunduka.
wajue kabisa hamna matuta.
Yani hivi wewe ujiulizi kwamba madunduko walikuwa wanataka kuomba mchezo mmoja waongezewe kucheza.
Na Coastal Union.
Kwa nini Coast? Kwa nini siwe Yanga? Yaani kwa nini?
Wanasema haukupangiwa ratiba.
Yani wewe si unataka kuwahi kucheza mchezo ili upunguze mechi za mbele.
Lakini michezo yote iko kwenye ratiba.
5. Yaani michezo yote siko kwenye ratiba. Sisi hatuko mbali, tarehe 5 mwezi wa 11 sio mbali. Unauomba ule mchezo wa tarehe 5 mwezi wa 11 uletwe mwezi wa 8 hapa. Sasa tarehe 29.
Godi.
Tunaenda tufanye tarehe 1 basi ya mwezi wa 9.
Yaani wawaombe nyinyi, sio Coast.
Godi kwenye kalenda yao wanasema mchezo wa Coastal Union dhidi ya wao haujapangiwa tarehe, lakini michezo mingine yote ina tarehe.
Yaani mchezo ambao umepangiwa tarehe una uwezo wa kuuhamisha. Kwani mbona michezo mingi sana imeahirishwa kwa sababu na ilikuwa na tarehe. Unauomba kwa nini Coast? Tunajua Coast ni timu ambayo anajisemea rais wa TFF ni timu yake, kwamba yeye kasimama kama kiongozi wa TFF akiwa ni mwanachama na mshabiki wa Coastal Union.
Kwa hiyo wakiwaomba nyinyi mnakubali?
Wakati huo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema Ikulu, akamuuliza naibu waziri wa michezo Mwinjuma, huyu tunasema mwana FA, rais wa TFF karia timu gani? Mama akajibu mwenyewe, wewe umesema Coast, uongo, yule ni dunduka kolo wa kutupwa, si ndivyo? Kama rais wa TFF ni kolo na ni dunduka, na hapo hapo anasema yeye ni Coast, kwa nini madunduka wasiombe klabu nyingine mechi kwa ajili ya kupunguza hizo idadi za mechi za mbeleni? Kwa nini wasimuombe Yanga, wasimuombe Azam? Kwa nini wakamuombe Coast? Walikuwa na mipango mikakati. Na hata mechi ya Coast na Simba ni mechi ya kutizamwa. Mimi nazungumza hili sio kwa ubaya. TAKUKURU, sijui chama cha soka cha Afrika, mechi yoyote inayochezwa kati ya Coast na Madunduka itizamwe kwa jicho la tatu. Kwa nini wamuombe yule na kati Yanga yuko tayari? Coast hayuko tayari, Coast kashavunja kambi. Unaendaje kuomba timu ambayo imevunja kambi? Yanga tumemaliza mechi leo, watuombe mechi sisi, wasiwaombe mechi Coast.
Godi wakiwaomba watakubali?
Tuko tayari na tunasemaje?
Waandikieni barua muombe wale.
Kwa sababu sisi na Madunduka tunahitaji mechi ziwe zinachezwa sawa sawa. Hatuhitaji mmoja awe anamzidi mwenzie mchezo ndo atambe yuko kileleni. Kwa sababu tuliwaambia kwamba wa screenshot table kabla tujamaliza mchezo wetu. Kama walisahau ku screenshot, basi huo mchezo wa tatu wasipewe klabu nyingine, tupewe sisi ili michezo iwe sawa sawa, alafu tumuone kidume atakayekaa kwenye table juu ni nani.
Kwa hiyo bwana Migodi, nataka nikuache, lakini kuna kitu kimoja nataka kuniambia. Ni kweli Yanga ya msimu huu ingecheza na Yanga ya msimu uliopita, Yanga ya msimu bado ingeshinda?
Yes, mimi kwangu Yanga ya Gamondi kama ina uwezo wa kufunga magoli 5 kwenye mchezo, kaka, tumekaa chini ya Profesa Nabi, hatujawahi kushinda mchezo wowote wa ligi kuu goli 5, hatujawahi ndani ya misimu yote miwili.
Ambayo Profesa Nabi alikuwepo. Hii ni ishara njema kwa sababu hata kwenye Champions League chuma 5 Gamondi kazipiga. Umeelewa? Na ndani ya mechi 4 tumefunga goli 18. 5 ligi kuu mechi 2, 5 kwenye mechi ya Champions League, goli 2 nadhani kwenye Champions League tena. Kwa hiyo goli 17 ndani ya mechi 4. Ni idadi ya magoli mengi sana. Ogopa timu inayofunga kaka. Duniani timu yoyote ambayo inafunga iogope. Na ndio maana nakwambia hata Guardiola wakati anaiacha Barcelona anamwachia Luis Enrique. Barcelona ya Luis Enrique ya MSN ilikuwa na balaa kuliko ile Barcelona ya Pep Guardiola ambayo ilikuwa na possession game kubwa. Kwa hiyo hata mwalimu wetu ambaye amepita Profesa Nabi alikuwa na possession game kubwa, lakini magoli yalikuwa machache. Ukifunga goli moja dakika ya kwanza inawezekana mpaka unamaliza dakika 90 ukaondoka na ushindi wa goli moja, lakini usiwe na raha sana. Goli 5 tena kwenye kipindi cha pili kuna magoli 4. Kaka, mpira wa magoli mpira magoli una raha sana.
Godi, unadhani mwalimu Gamondi ameongeza kitu gani hapa kwenye timu yenu?
Mwalimu
Gamondi ameongeza kitu gani cha tofauti na Nabi kwenye timu yenu?
Gamondi, cha kwanza ambacho aliongeza, cha kwanza ambacho cha kuzingatia, pressing, namna ambavyo tunanyang'anya timu pinzani mpira. Hicho ndo kitu ambacho kimeongezeka. Cha pili kilichoongezeka, hali ya timu, yani kuna amsha fulani vimeongezeka ambayo kwetu ina faida sana. Kitu cha tatu ambacho kimeongezeka kwenye timu yetu ni idadi kubwa ya magoli. Idadi ya magoli ni kitu ambacho kinawapa furaha mashabiki wote duniani. Shabiki anaenda kiwanjani, anahitaji timu icheze vizuri, lakini timu ifunge. Timu yetu inafunga na inacheza vizuri, kwetu ni furaha. Kwa hiyo Gamondi ameongeza kitu kikubwa sana.
Godi, cha kumalizia, Max Nzengeli mpia yuko kileleni kwenye msimamo wa magoli.
Sema MVP mpya wa ligi kuu Tanzania bara, alafu ndo tuendelee.
Max mechi ya pili Godi.
Kaka, kwa kiwango anachoonyesha Max, hakuna mchezaji yoyote ambaye anacho. Hiyo ni sure, yani nakupa, sio kwenye kukaba, sio kwenye kushambulia, sio kwenye control, sio kwenye kupiga mashuti, target zake ni za hatari. Huyu kiungo unayemwona wewe, kwanza atakuwa na assist nyingi, labda washambuliaji wenyewe wakose zile nafasi, kwa sababu anatengeneza nafasi nyingi, na kwa kiungo mshambuliaji kwenye kucreate chance, hilo ni jambo kubwa la kwanza ambalo kiungo mshambuliaji yote anatakiwa afanye. Hayo ndo majukumu. Swala la finishing, kupata assist ni swala la mfungaji kufunga, kutumia ile nafasi ambayo wewe ulimtengenezea. Kiungo mshambuliaji anayecheza ligi kuu Tanzania bara kwa sasa mwenye uwezo wa kucreate chance kwa uhakika ni Max Nzengeli. Na ndio maana nakwambia huyu ndio MVP mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ukimzungumzia Max, anza kusema kwamba MVP mpya wa ligi kuu Tanzania bara.
Bana, mechi mbili goli 4 kama nitakuwa sijakosea. Anaenda kukaa juu ya Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest, huyu mtoto wenu wenyewe. Ni kipi cha tofauti alichokileta Max kwenye timu yenu?
Kwanza zingatia yule mtoto mnasema Faisali alifunga goli 4,
Goli 3.
alifunga goli 4 kwenye mechi, alifunga goli 3 kwenye mechi moja ambayo watu walikuwa 7, wakati Max Nzengeli anafunga kwenye mechi zenye watu 11 kiwanjani na bado ana score na bado anaonyesha uwezo mkubwa.
Goli 4. Goli 3.
Quality ambayo imeletwa ya Max, quality ambayo imeletwa Pacome Zouzoua ni quality ambazo zimekuja kuonyesha kuna wachezaji wakubwa zaidi ya wachezaji ambao walikuwepo, zaidi ya wachezaji ambao mlikuwa mnaamini ni wachezaji wakubwa kuliko wote. Na kutolea mfano mdogo tu, niliwahi kusema siku moja kwamba quality ambayo alikuwa nayo Aishi Manula, watu wote waliamini kwamba Aishi Manula hawezi kutokea golikipa kumzidi quality yake. Kaletwa Djigui Diarra skin protector. Misimu miwili imethibitika kwamba Diarra ana kiwango kikubwa kuliko Aishi Manula. Ndio quality ambayo imeletwa kwa Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Mlikuwa mnaamini Chama alikuwa na uwezo mkubwa sana wa mpira, lakini nawaambia kwamba Chama uwezo wake ni wa kawaida sana kwa Max Nzengeli. Hakuna mtu ambaye hatafurahia uwezo wa Max Nzengeli akicheza. Ndio maana siku moja Baraka Mpenja alisema hata wapinzani wanaenjoy kumuona Max Nzengeli mpira.
Bana, hata wapinzani wanaenjoy kumuona Max Nzengeli mpia. Tukiachana na Max, Yanga inavyocheza, mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa, goli 5-5 kwenye ligi kuu sio story tena kwenu. Michezo mitatu Azam Complex mmepata goli 15.
17.
Nazungumzia michezo mitatu ya mwisho, mmepata goli 15.
Yes.
Tunaweza kusema Azam Complex ndio nyumbani sahihi kwa Yanga?
Kaka, tena ili nilizungumze na sio ajabu, kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Kama ni wafuatiliaji wazuri wa mpira, ukienda International Milani, ukiwauliza kiwanja chao cha nyumbani watakwambia kinaitwa Giuseppe Meazza. Lakini ukiwauliza AC Milani kiwanja chao cha nyumbani watakwambia kinaitwa San Siro. Lakini nenda kaviangalia hivyo viwanja, labda ni vitatu viwili tofauti. Hapana, ni kiwanja kimoja kina majina mawili tofauti kulingana na klabu inayocheza. Sisi hatuwezi kucheza Chamazi hapa uwanja ukaitwa Azam Complex hata siku moja.
Hiyo dhambi.
Hiyo ni dhambi, na ni dhambi kubwa ambayo itatumika kwa viongozi wote ambao atauita uwanja wa Chamazi ni Azam Complex wakati unatumika na Yanga kama uwanja wake wa nyumbani.
So wewe Godi unataka uitwaje?
Uwanja kama kuna uwanja unaitwa Mohamed wa tano kwa sababu watu wakiendaga wanakulaga chuma tano. Huu ukiitwa hata Yanga watano, ukiitwa GSM watano sio kesi, wala utupunguzii kitu chochote.
Lakini Godi, huu uwanja wa miliki halali, kwa sababu ukizungumza Giuseppe Meazza ambao ndio Santiago Bernabeu ni uwanja wa manispaa, ambao ni uwanja wa manispaa, lakini huu wamiliki ni Azam.
Mmiliki ni nani? Ndio maana narudia tena, unapokuwa mwenyeji wewe ndio hati miliki yako ya uwenyeji inapotumika. Haitumiki kwa sababu unatumia kiwanja cha mtu fulani. Kinachotumika ni kwamba Yanga ndiye mwenyeji wa mchezo. Yanga yuko nyumbani. Nyumbani kwa Yanga ni wapi? Kaunda Stadium. Kiwanja chetu cha nyumbani kinaitwa Kaunda Stadium. Kwa hiyo hapa Chamazi tukiiongezea tuna uwezo wa kuiita Kaunda Tano Stadium. Yaani hiyo ieleweke kwamba ni kiwanja chetu cha nyumbani na sisi Young Africans ndio tunaocheza. Wakicheza Azam na timu yao bovu waite Azam Complex.
Waite Azam.
Sisi hatuwezi kucheza kwenye kiwanja cha timu bovu. Sisi ni timu nzuri, tunacheza kwenye uwanja mzuri na timu yetu ni nzuri, na ndio maana tutakwambia huu, yani afisa habari Ally Kamwe limfikie na uongozi uwafikie, wateue jina. Uwanja wetu wa nyumbani ulikuwa unaeleweka kama ni Kaunda Stadium, uongezewe Kaunda Tano Stadium.